Ya kaunti zingine zilizo na kiwango cha asilimia 84 cha ukeketaji. Kuenea kwa kesi za unajisi na ubakaji zilifika asilimia 70 na 60 mtawalia, huku kujamiana kukiwa katika asilimia 40, huku kulawitiwa kukiwa na asilimia 16.
Survivor alipata justice or not. Kangaroo court.
Mnamo mwaka 2020 hadi 2022, kati ya visa 100 vya kujiua, zaidi ya asilimia 80 vilifanywa na wanaume kati ya umri wa miaka 12 na 60.
The statistics we have, especially in gender-based violence, since 2020 and 2021, remembering these are the years that COVID-19 was really increasing up, we had like 84% female genital mutilation in Kisii as a number 3 following Narok and Somalia. Then we also have defilement, which stood at 70%, followed by rape cases resulting to 60%. Incest was at 40%, and the sodomy that stood at 16%.
Ufichuzi huo ulithibitishwa na matokeo kutoka kwa baraza ya umma katika kaunti ndogo ya Kisii ya Kati yaliyoonyesha jinsia ya wanawake iliyofunikwa na wanaume katika jamii. Mokaya alitoa wito wa kufanywa kwa utafiti zaidi ili kuokoa mtoto wa kiume.
We have engaged our media, who have been mostly the sources from where we are deriving these cases. We have also engaged with the police, and like in December in Nyaribari Chache, we had Baraza la Wanaume as organized through the Deputy County Commissioner, and the men came out like it is because a woman has been lately, a woman has been